A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati, akatujalia kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuweza kuufunga na kufaidika na neema zake nyingi ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kushukuru neema zake kwa vitendo na isibaki kushukuru kwa maneno. Baada ya utangulizi huo, utaratibu wetu ni kuwa tunazo darsa za tafsiri ya Qur'an ambazo zinakuwepo siku ya Alhamis na Ijumaa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya Maghrib, na katika kipindi cha Ramadhan darsa hizo zinaendelea katika siku ya Jumatano na Alhamis kama leo baada al-asri. Kwa hivyo kwa wale ambao hawakuwa wakija katika au hawakuwahi kuhudhuria katika darsa zilizopita, zipo darsa zinaendelea siku ya Alhamis na Ijumaa kwa wale ambao watapata wasaa wa kuhudhuria katika darsa hizo. Na kipindi hichi cha Ramadhan kila Jumatano na Alhamis tutakuwa tunaendelea na darsa hizo za tafsiri ya Quran Al-Karim. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila khairi, kila aina khairi na baraka, na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua, na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tulisema katika wiki ile kabla ya Ramadhani kwamba katika ule mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri tulifika katika suratu Abasa, lakini tutaiwacha kwa kipindi hichi cha Ramadhani na tutakuwa tunachukua baadhi ya aya ambazo tutazisoma kwa undani na kwa kina ili tuchukue baadhi ya mafunzo ambayo tunayapata katika aya hizo. Na kwa kuanzia, kwa kuwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, aya ambayo tutakwenda nayo kwa wiki hii ni aya iliyokuja katika Suratul Baqara aya ya 183 iliyokuja kutufaradhishia funga, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunadia kwa kutuambia katika aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ni aya ya 183 ya Suratu Al-Baqara. Aya hii tumezoea kuisikia ikisomwa sana katika kipindi hichi cha Ramadhan kama ni dalili ya kufaradhishwa saum, funga kwetu sisi waumini. Lakini imekuwa ni nadra sana kupata uchambuzi wa aya hii kama vile ambavyo inahitajika katika jamii yetu ya sasa kufahamika kwa undani zaidi. Wengi ambao wanaozungumzia aya hii huzungumzia tafsiri ya juu kwa juu ya kimaana, maana ya maneno ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Hiyo ndiyo tafsiri ambayo inatafsirika neno kwa neno, na ndiyo tafsiri inayoenezwa sana na kusikika sana hata katika redio, madarasa na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini ipo haja ya kuingia kwa uchambuzi wa ndani kidogo kufahamu na kupata mazingatio yaliyokusudiwa hasa katika hii aya. Kama tulivyotangulia kusema kwamba aya ina dalili ya kufaradhishwa kufunga, lakini funga au saum iliyofaradhishwa hapa imeletwa na falsafa yake na malengo yake na namna zake ambazo ukiangalia kwa undani hii aya unaweza ukajifunza baadhi ya falsafa hizo. Kwa hiyo kwa leo biidhnillahi taala tutasimama katika aya hii. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuifafanua na kufahamika ili tuifanyie kazi katika maisha yetu. Aya imeanza kwa nida. Nida ni wito, ya ayyuhalladhina amanu. Na wito mara nyingi unatumika ima kwa kunabihisha, kumtanabahisha mtu ambaye labda yupo katika ghafla, au kutaka kumkaribisha yule ambaye yuko mbali. Unapomwita mtu kamwita ya, maana yake mtu huyo yuko mbali na wewe. Kumwita kwako unataka umtanabahishe kama yupo katika ghafla, au unataka umkaribishe awe karibu na wewe kimwili au kiakili. Unapomwita mtu ambaye labda kakupa mgongo au yuko mbali na wewe, unapomwita wito wako ima unamtanabahisha au unamtaka awe karibu na wewe muhitaji kwa akili au kwa kiwiliwili. Kwa maana hiyo aya imeanza kwa nida, wito, ya ayyuhalladhina amanu. Wito huu walioitwa Allah subhanahu wa ta'ala kataja sifa zao kwa alladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini. Ilikuwa inawezekana au tukiulizana enyi wale ambao wameamini, tukiulizana kwa jina moja tu, ni nani hawa wanaoitwa? Jawabu litakuwa jepesi tu, wanaoitwa hapa ni waumini. Ndio ukisema enyi wale ambao wameamini, maana yake wanaoitwa hapa ni waumini. Kwa hiyo wito umeelekezwa kwa waumini. Waumini hao ni watu gani? Ni nani mu'min? Hapa ni kituo cha kwanza cha kusimama katika kuchambua hii aya, kwamba wito kwanza, aya imeanza na wito. Wito ima kwa kunabihisha au kwa ajili ya kumtaka unayemwita awe karibu na wewe muhitaji. Walioitwa hapa ni waumini. Je, wameitwa kwa kunabihishwa au wameitwa kwa ajili ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Swala limefahamika. Walioitwa ni waumini. Je, wameitwa kwa lengo la kutanabahishwa kwamba wapo katika ghafla, au wameitwa kwa lengo la kukaribishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hapa ndiye muhitaji? Ili tupate jawabu hilo, lazima kwanza tuwajue nani waumini. Mu'min ni nani? Je, mu'min ni kila Muislamu? Ali, Hassan, Juma, Said, Salum, wote hao ni waumini? Au waumini ni watu ambao wana sifa maalum mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika hii Qur'an, innamal mu'minuna, hakika ya wale waumini hasa, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika ya wale waumini, hakika ya waumini, kwa maana ya waumini hasa ni wale ambao Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pale anapotajwa Allah, ima anapotajwa kwa kukumbushwa wale watu au kwa kuletewa jambo jipya, inapokuja tu dhikri ya Allah, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hukaa standby, nyoyo zao hufikwa na hofu na fadhaa ya kupata mshtuko, ya kutaka kujua au kwa sababu ya kujua kima na thamani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu, nyoyo zao zinakuwa na utayari wa kulikubali lolote linalotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sifa ya kwanza. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pale ambapo watakaposomewa hao waumini aya za Mola wao, zadatuhum imanan, aya zile huwapelekea wakatopea katika imani zao, wakazidi kuthibiti katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili. Sifa ya kwanza anapotajwa Allah wana hofu. Sifa ya pili, zinapotajwa aya zake wanakuwa na utayari wa kukubali. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake ndipo ambapo wanategemea. Sio hivyo tu, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa nyingine mbili, wanasimamisha sala na katika vile ambavyo tulivyowaruzuku wanatoa. Kusimamisha sala sio kusali tu. Kusimamisha sala sio tu pale unaposikia adhana ukaja msikitini ukasali, bali iqamatu sala, kusimamisha sala ni kuonekana athari ya sala yako katika vitendo vyako. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakataza maovu na mabaya. Inapoonekana athari ya sala yako katika vitendo vyako, unahesabika wewe ni mwenye kusimamisha sala. Ikiwa unasali khamsa salawati, lakini sala yako haikuathiri katika amali zako, vitendo vyako, basi huisabiki katika wale ambao wanasimamisha sala. Kwa hiyo sifa yao ya nne hawa waumini, aqamu sala, yuqimuna sala. Sifa yao ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa. Na hapa siku zote tunakariri ya kwamba sio tu mali kwenye kutoa, haikusudiwi tu mali kwamba hapa wanazungumziwa ni wale waliopewa utajiri na mali, la, na katika vile tulivyowaruzuku, Allah katuruzuku vitu vingi kwa daraja tofauti tofauti. Yunfiqun, vitu hivi wanavitoa kwa maana kwamba wanavitumia kwa namna ambayo wamepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao waliotajwa, hao wenye sifa hizo ndio waumini wa kweli kweli. Hao ndio wanaohusika na nidaa, wito ulioitwa mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini. Kwa maana hawa waumini wenye hizi sifa zilizotajwa, wanapotajwa Allah nyoyo zao zinaogopa kwa sababu ya kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapotajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinawaathiri, wako tayari kuzipokea. Wanasimamisha sala, wanatoa wale walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio waumini ambao wanaitwa katika aya hii tunayoisoma, ya ayyuhalladhina amanu. Ikiwa mtu anahisi kwamba sifa hizi bado hakuwa nazo, basi ajitahidi aingie katika duara hili la walioitwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni waumini. Kwa maana hiyo, matamanio ya nafsi zao yako pembeni, dunia kuwaendesha wao hakupo mbele, akhera kuitengeneza kwa wao ndio muhimu.
Mambo yao wanayoyafanya wanayafanya kwa ajili ya kutekeleza lengo kuu la kuumbwa mwanadamu, nalo ni ibada. Huyu ndiye ambaye atakuwa ni mu'min anayeitwa katika hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, kwa maana wale ambao wenye hizi sifa zilizotajwa za waumini. Ikiwa basi waumini ni hao waliitwa kwa lengo la kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na si lengo la kutanabahishwa kwamba walikuwa katika ghafla, kwa sababu mtu ambaye anapotajwa Allah nyoyo yake, moyo wake unatetemeka, anapotajwa aya za Allah anazikubali, anasimamisha sala, anatoa yale ambayo ameruzukiwa na Allah, huyu haingii akilini eti kwamba yeye yupo katika ghafla, kwa hivyo anahitaji kutanabahishwa kwa kuitwa ya ayyuhalladhina amanu. Kwa maana hiyo nidaa iliyokuja hapa lengo lake ni kumkaribisha zaidi mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah kamwita huyu mu'min ili awe karibu zaidi na yeye. Hakumwita kwa sababu yupo katika ghafla, kwa hiyo anamtanabahisha kwamba oha, huko unapokwenda sipo. La, huyu tayari ni mu'min ambaye ana zile sifa ambazo zimetajwa katika aya ile, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sawa. Kwa hiyo lengo la kuletewa hii nidaa, wito, ni kutaka kufanywa mja kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wake. Wito wajibu wake anayeitwa ni kuuitikia. Anayeitwa wajibu wake ni kuitikia. Waumini hapa wameitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wana wajibu wa kumuitikia. Kuitikia kwa muumini si kule kuitikia tulivyozoea sisi, ukiitwa fulani ukaitikia naam au labbaik au kwa namna yoyote ambayo unaonyesha kwamba umeitikia. Kabla ya kuitikia, Allah subhanahu wa ta'ala hakusubiri au mja hakusubiriwa kuitikia. Huyo mu'min aitikie naam, labbaik, labbaik allahumma labbaik, au kwa namna yoyote. La, Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja amempa habari baada ya kumwita, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykum as-siyam. Hii ni habari ambayo imekuja baada ya wito. Kaitwa kwa lengo la kukaribishwa, baada ya kukaribishwa kapewa habari kutiba alaikum as-siyam. Neno kutiba alaikum katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi, na lina maana za nguvu, na lina maana kwamba jambo hilo linalozungumzwa ni jambo zito ambalo anapewa huyu aliyeitwa. Kutiba alaikum. Baadhi ya maana ya neno kutiba alaikum ni kama zifuatazo. Kutiba alaikum kwa maana ya shuria alaikum, imewekwa sheria juu yenu. Shuria. Kutiba alaikum kwa maana ya furidha alaikum, mumefaradhishiwa juu yenu. Kutiba alaikum kwa maana ya qadha Allahu alaikum, Allah amepitisha na ameamua juu yenu. Kutiba alaikum kwa maana ya aujaba, amewajibisha juu yenu. Kutiba alaikum kwa maana ya athbata, amethibitisha juu yenu. Neno kutiba alaikum hapo ilikuwa upo uwezekano wa kutumia neno moja kati ya haya yaliyotajwa, ima furidha alaikum, shuria alaikum, ujiba alaikum. Yote hayo kwa lugha ni mambo ambayo au na maneno ambayo yalikuwa yanawezekana kutumika, lakini limetumika neno kutiba alaikum. Pamoja na kuwa inatoa maana hizo kwamba mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa, imethibitishwa juu yenu, Allah kapitisha, kaamua, Pamoja na kuwa kutiba alaikum ina maana hizo, lakini ina maana ya ziada ambayo maana hii inamtoa mwanadamu wasiwasi wa jambo hilo ambalo kafaradhishiwa, kawajibishiwa kwa kutumika neno kutiba, kwa sababu neno kutiba ndani yake lina maana ya kwamba hicho au hilo jambo hilo mtakaloambiwa hilo ni jambo lililodhibitiwa, kuna vidhibiti maalum, kuna mwongozo maalum, kuna wathika. Wathika ni kama maandiko maalum ambayo hayo yanadhibiti hilo jambo mliloamrishwa. Ukisema furidha au ujiba au lolote ambalo litatumika katika yale tuliyotaja, litakuwa halina maana ya kutiba alaikum. Kwa hiyo neno kutiba alaikum lina maana hizo tulizozitaja kwamba mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa, Allah ndiye kaamua, kathibitisha kwamba hili jambo litakuwepo na lipo, lakini haitakuwa na maana ya ziada ya neno kutiba ya kuonyesha kwamba hili neno au jambo hili lina vidhibiti maalum, maandiko maalum, maelekezo maalum ya jinsi ya kulifanya hilo jambo ambalo mumeamrishwa. Sawa? Ukitoa amri tu, kwa mfano aje mtu hapa atoe amri aseme nataka viatu vyote viingizwe ndani, ni amri kaitoa. Uingizaji ambao utaingizwa viatu hivyo ni uingizaji wa aina tofauti, si ndivyo? Mwingine ataingiza ataika pale, mwingine ataingiza ataika huko, mwingine ataingiza pea moja, mwingine atachukua pea tofauti, mwingine. Ni jambo ambalo halikuwekewa vidhibiti maalum, sio? Imefahamika? Lakini kwa sababu imekuja neno kutiba, kutiba alaikum, basi hilo jambo ambalo lililoamriwa hilo jambo lililopitishwa, hilo jambo lililoajibishwa, lililofaradhishwa, mujue kwamba lipo katika namna na vidhibiti maalum, mauthuq, vimeandikwa hivi, vipo. Si jambo ambalo litakuwa linatakiwa lifanyike kila mmoja kufanya kwa namna yake, kila mmoja afanye kwa wakati wake, kila mmoja afanye kwa uwezo wake. Hilo kutiba alaikum limepangwa na vidhibiti maalum ambavyo mtaletewa na kufahamishwa hilo jambo mtalitekeleza namna gani. Sawa? Kwa hiyo imekuja kutiba alaikum, mumefaradhishiwa juu yenu, mumewajibishiwa juu yenu. Allah ameamua, amelipitisha jambo hili liwe mulifanye kutoka kwenu, lakini liwe katika mtindo maalum, kajalia lipo katika namna maalum, maelekezo yake maalum. Kwa hiyo likatumika neno kutiba alaikum, sio furidha alaikum. Sawa? Jambo gani hilo lililoamrishwa na kuwajibishwa juu yetu? Asiyam. Ukipita katika aya zote zinazozungumzia saum, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala katumia neno asiyam, na sehemu moja tu katika Qur'an limekuja neno saum. Inni nadhartu lirrahmani sauma, alivyoambiwa Maryam, alivyopewa maelekezo kwamba usizungumze na mtu yeyote, na mtu akija mjibu hivyo kwamba inni nadhartu lirrahmani sauman. Kule katika surat Maryam, saum kule kwa maana ya as-sukut, kunyamaza, yani kuto kuzungumza. Sio kwamba nimenuia saum kwamba nimefunga tangu asubuhi sijala nasubiri magharibi ndo uje nitazungumza nawe, bali inni nadhartu lirrahmani sauman kwa maana ya imsaki anil kalam, sizungumzi. Kuna tofauti gani baina ya saum na siyam? Hili ni swala muhimu mtu kujiuliza. Kwa nini Allah asiseme kutiba alaikumus saum, imefaradhishwa juu yenu saum?
Badala yake aseme kutiba alaikum as-siyam, imefaradhishwa, imewajibishwa juu yenu. Hiyo kwa Kiswahili tafsiri hivyo hivyo saum, kufunga, lakini kuna tofauti baina ya saum na siyam katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili yote tunasema kufunga. As-saum kilugha huwa al-imsak, ni kujizuia na jambo. Imsaku ani shay, kujizuia na jambo. Ikiwa hulifanyi lile jambo, wewe unahesabika ni saim. Jambo lolote kama kula, kunywa, kuzungumza, kwenda, kuvaa, kusimama, utaka jambo lolote, ukisema kwamba mimi jambo hili silifanyi, basi wewe utakuwa saimun kwa jambo hilo. Sawa? Kwa hiyo as-sawm kwa maana ya imsak au al-imtina, kujizuia na jambo. Kwa hiyo Maryam pale aliposema inni nadhartu lirrahmani sawman, yeye alijizuia na kuzungumza. Kwa hiyo yeye akawa saima kwa sababu ya kuto kuzungumza. Lakini neno siyam lina maana hiyo hiyo ya imtina, kujizuia na kitu, lakini kuna tofauti katika namna. Kuna tofauti katika namna. Saum ni kwa jambo lolote kama tulivyosema. Sema mimi leo sizungumzi, mimi leo siendi kukaa barazani, mimi leo sitoki nje, nipo nyumbani kwangu tu, mimi leo sinywi. Yote hizo as-saum, kwa sababu imtana'ta ani shay, umejizuia kufanya jambo fulani. Lakini jambo lile unalolifanya au ulilojizuia nalo, unajizuia nalo kwa muda maalum tu, si ndivyo? Ukisema mie leo sifanye jambo fulani, kwa hiyo leo ikimaliza, kesho jambo hilo utalifanya. Hiyo ni saum. Kama Maryam aliposema sauman, kwa sababu alijizuia kwa wakati maalum. Lakini asiyam lina maana ya kuendelea. Asiyam lina maana ya mudawama, ni kudumu katika jambo hilo, walistimraria, na kuendelea. Sawa? Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutiba alaikumus siyam, hapo vinaingia vitu vingi, ikiwemo hii funga hii tunayoifunga, saumu ya kisheria. Kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuleta ulimwenguni, katuletea na maelekezo, ndio hii Qur'ani, akatuletea na mitume, akatuletea amri zake na makatazo yake. Sawa mpaka hapo, kwa lengo la kumwabudu. Lakini mara nyingi nafsi ya mwanadamu, innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu jambo aliloletewa na Mola wake ni mzito sana kulitekeleza, mvivu. Lile analokatazwa nafsi ya mwanadamu ndio ambalo inalitaka. Inna nafsa la ammaratun bisu. Ili sasa huyu mu'min tuliosema kaitwa kule kwa lengo la kuwa karibu zaidi na Mola wake, ili awe karibu zaidi na Mola wake, lazima huyu mtu awe anajifunza kuacha mambo. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Huyu mu'min aliyeitwa, tunasema mu'min kule aliyeitwa ya ayyuhalladhina amanu, si ndio? Kaitwa kwa lengo la kuwa karibu zaidi na Mola wake. Ili awe zaidi na Mola wake, maana yake atekeleze amri zake na awache makatazo yake. Lakini kuna kitu nafsi hii, nafsi inamvuta zaidi kwenye asu, maovu. Ili mwanadamu sasa apate njia ya kuwa asivutwe sana kwenye maovu, kutiba alaikumus siyam, mumewajibishwa, mumefaradhishiwa, imekuwa ni lazima juu yenu kujizuia na mambo. Sawa? Kujizuia na mambo. Ndio maana tukasema hapo kwenye siyam inaingia saum shar'i hii tunayoifunga, tunasubiri kuandama mwezi, tunafunga saumu ya Ramadhan. Na ukifunga maana yake kuna mambo tunayawacha, tena ni mambo ya halali.
Kula halali, kunywa halali, mke na mume halali, lakini yote hayo umeambiwa wacha. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo hivi sasa sisi hapa tumeyawacha, hatuyafanyi, hatuli sasa hivi muda huu, hatunywi muda huu, hatufanyi mengine ambayo kikawaida tunaruhusika kuyafanya kwa sababu tumo ndani ya saum, siyam. Lakini hapo hapo siyam inakusudiwa kuifundisha nafsi kuacha, mudawama fil imsak, kudumu katika kuizuia nafsi kumpeleka huko kwingine ambapo hapafai. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia amri ya kutiba alaikum, mumefaradhishiwa kwa miongozo maalum na kwa mtindo maalum. Sio tu uingie usema mimi nimefunga kwa sababu gani? Kwa sababu sili na sinywi. Sawa, kutokula na kutokunywa ni moja katika aina za, ni mambo mawili ambayo umejizuia nayo, lakini wewe umefaradhishiwa asiyam, umefaradhishiwa kule kuifunza nafsi yako kuacha mambo bil mudawama, kwa kuendelea kudumu katika hali hiyo. Sawa? Mpaka hapo tupo pamoja? Inafahamika? Kwa hiyo imetumika neno asiyam badala ya neno as-saum, kwa sababu neno saum lina muda mfupi tu, unajizuia kwa muda maalum alafu basi. Kwa hiyo unajizuia leo, kesho unalifanya kawaida. Lakini asiyam kuna mudawama, kuendeleza, walistimraria, udumu katika hali hiyo. Kwa hiyo kutiba alaikum, imefaradhishwa, imewajibishwa juu yenu. Allah ameamua kwenu nyie asiyam, kwa maana al-imsak, kujizuia, anil ashya, kujizuia na vitu, bil mudawama wal istimraria, kwa kudumu katika jambo lile na kuendelea. Hivi sasa hivi sisi tunafunga, tumejizuia na kula na kunywa. Vipo na vitu vingine pia tumejizuia navyo kwa kuogopea kwamba tutaziharibu funga zetu. Sasa bwana, tuache bwana, tusizungumze bwana, tumefunga. Umejizuia na kusengenya kwa sababu ya som. Anasema bwana, sisemi uongo, nasema ukweli kwa sababu as-sawm. Kwa hiyo umejizuia na uongo kwa sababu kuna as-sawm. Umejizuia na mambo mengine ambayo yanahesabika katika yanayobatilisha saum, funga, lakini lengo si la muda mfupi. Hii ndio point nataka ifahamike, kwa sababu hii ni asiyam, sio saum. Sababu asiyam kuna almudawama, kuendelea, sio kwamba sasa hivi tusizungumze, ikiadhiniwa magharibi nifate nikupe mchapo. Sijafahamika kwamba sasa hivi najizuia na kuzungumza kwa sababu nimefunga, lakini tukifutari njoo nitakupa habari zake. Sivyo, silo lililoamrishwa. Lililoamrishwa asiyam, tofauti na as-saum. Ingekuwa saum maana yake hivyo unavyofanya ingekuwa ndo ndivyo, kwamba sasa hivi tumefunga, baadaye magharibi ushaingia wakati, ushamaliza ule wakati wa kujizuia, sasa tunafanya, tutasema uongo, nitasengenya, nitafitinisha, nitakula mali ya watu, nitaiba, nitazini, nitafanya, kwa sababu saum imemaliza. Hapa Allah akasema kutiba alaikum as-siyam, mumefaradhishiwa al-imsak, kujizuia na mtina na vitu, bil mudawama, kwa muda wa kuendelea, kwamba hiyo ndiyo iwe kawaida. Sijui nafahamika? Isiwe kitu cha muda ukakifanya ukakiwacha. Iwe ni kawaida. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, haya yote tunayoyafanya katika hali ya kuwa tupo katika mwezi huu wa Ramadhani, kwamba tumefunga, tunasimama usiku, kila wakati tunasoma Qur'ani, dua zinakuwa nyingi, khushu' inakuwa inapanda, imani inapanda, wanaotoa wanasubiri mwezi huo ndo wanatoa, kheri nyingi watu wanafanya katika mwezi huo. Hili au haya yalitakiwa yawe katika namna ya mudawama, ndivyo mnavyotakiwa muwe muda wote. Umefahamika? Kwa hiyo imetumika neno asiyam, haikutumika neno as-saum. Hii ifahamike vizuri. Unaweza ukasema kwa Kiswahili saum saum, kufunga, lakini kuna tofauti kubwa baina asiyam na as-saum. As-saum ni muda mfupi, unajizuia na jambo wakati maalum hivi afu basi umemaliza. Lakini asiyam almudawama wa alistimrariya, kwamba jambo hilo ni jambo la kudumu na la kuendelea, si la kukatika. Kwa hiyo kutiba alaikumus siyam, ili muwe karibu na mimi niliyekuiteni Allah subhanahu wa ta'ala, nimekufaridhishieni, nimekuwajibisheni nyinyi muwe mnajizuia na mambo kwa muda wa kuendelea, muwe mnafunga funga zenu, maana yake mnajizuia na kuvifanya vitu, ili mwisho atalitaja lengo. Tumekuwajibisheni na hili kufunga kwa namna hiyo ya kuwa jambo hayo mnayoyafanya hayo yawe ni endelevu, yasiwe yenye kukatika. Haya kama yatakuwa endelevu, mwanadamu atahisi amri hii ni nzito. Haya tunayofanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mtu aseme anayafanya haya kwa mwaka mzima, hasubiri mwezi kuandama, asema basi leo mwezi 29 nasubiri, umeandama hujaandama, ukiandama sadaqallahu alazim, Qur'an tena haishikwi tena. Vile visimamo vya usiku kama alikuwa akisali akiamka usiku rak'atayn, 4 rakaat, 6 rakaat, basi imewekwa pembeni. Nini mwezi umeandama? Hivyo sivyo. Kama tulikuwa tunafanya hivyo, basi hivyo sivyo ambavyo tumeamrishwa, kwa sababu sisi tumeamrishwa asiyam na hatujaamrishwa as-saum. Sawa? Na sisi si watu wa kwanza kufaradhishiwa kupewa hayo maelezo, kwa sababu asili ya kuwepo huu ulimwengu Allah kawaumba watu wamwabudu, na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwi ndani ya muda tu maalum alafu basi. Mtume mwenyewe aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na umwabudu Mola wako mpaka ya kufikie mauti. Kama ni hivyo, hata hao waliopita kabla yetu nao pia walipewa miongozo kama hii ya kwamba wao walitakiwa wabaki na wadumu katika miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili sisi tusihisi uzito wa amri hii, wa jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala katoa mfano. Mfano huu utuhisishe sisi kwamba sisi si wa kwanza kufanya hili jambo. Kwa hiyo kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo iliamrishwa, walifaradhishiwa, waliwajibishiwa, akapanga Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliokuwa kabla yenu. Nini faida ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja mfano huu? Kwa nini asingetosheka tu kutiba alaikumus siyam la'allakum tattaqun? Ingekuwa imefahamika, iko wazi, imeamrishwa mpate kuacha Mungu. Lakini kauweka mfano katikati, kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa hivyo kama vile walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Hapa wenye elimu zao wanasema mfano huu ndani yake kuna faida tatu. Yani Allah kautaja mfano huu kwa faida tatu. Faida ya kwanza ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala risala yake aliyoileta katika huu ulimwengu ni risala moja. Ujumbe wake alioleta katika huu ulimwengu ni mmoja. Kabla ya kuja mtume wetu, nyuma walikuja mitume katika akwam tofauti. Wote wale Walipeleka ujumbe mmoja ambao ni ujumbe huu huu alioleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama kufunga kwa namna hii tunayofunga sisi, na wao pia waliamrishwa namna hiyo. Kama asiyam kwa maana ya imsaka anil ashya, kuivinza nafsi na kuidhibiti nafsi, kuizuia na vitu, kupewa mafunzo hayo, hata wao pia walipewa mafunzo hayo. Kwa hiyo ili kuunganisha, kuonekana kwamba ujumbe huu si ujumbe mpya ambao kaja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaonekana kama ni jambo jipya lililozuka ambalo halikuwa na mfano wake kabla ya hapo. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akataja mfano huo, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo umetajwa kwa lengo la kuunganisha, kuonyesha kwamba ujumbe alioleta Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi tangu kaumu ya mwanzo aliyoiumba mpaka kufikia katika kaumu yetu ni ujumbe huo huo mmoja. Sawa. Kwa hiyo akataja Allah mfano kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa na walivyoandikiwa wale waliokuwa kabla yenu. Kama nyinyi mmeambiwa mfunge, na wao hivyo hivyo waliambiwa wafunge. Kama nyinyi mliambiwa mujizuie nafsi zenu na baadhi ya vitu, na wao hivyo hivyo walipelekewa makatazo ya kuzuia nafsi zao na baadhi ya vitu. Kwa hiyo hili si jambo jipya mkahisi mbona sisi tumeletewa jambo hili ambalo watu waliopita hawakuletewa. Na wao hivyo hivyo walitakiwa wadumu katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na wadumu katika kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida ya kwanza ni hiyo, kuunganisha picha ya kwamba ujumbe walioletewa kabla yetu na ujumbe tulioletewa sisi ni ujumbe huo huo mmoja. Faida ya pili wanasema ni kuiwepesisha ibada hii ya kujizuia na jambo au ibada ya saumu. Unaiwepesisha namna gani? Au uwepesi huo umekuja namna gani? Uwepesi wanasema unakuja baada ya pale mwanadamu kuambiwa alitekeleze jambo ambalo anajua na ameambiwa kwamba wenzake wameweza kulitekeleza. Ikiwa atajua mwanadamu kwamba mwenzangu au wenzetu wameweza kulifanya jambo hili, basi ule uzito ambao ungelikuwa labda unaingia katika nafsi zao unaondoka. Sawa. Ukiambiwa bwana tumekufaradhisha kufunga, na wakati wapo watu ambao wameambiwa jambo hili na wakalifanya, maana yake na wewe pia unaweza kulifanya. Wanapoambiwa mtoto mfano kwamba nenda, kama umemtuma mfano nyumbani, kachote maji kama walivyochota wenzako, hii inampunguzia hata ile kwa nini mimi kwanza, kwa nini mimi wenzangu hawajaambiwa. Kwa hiyo ukiambiwa nenda kachote kama walivyochota wenzako, kumbe na wenzangu wamechota, basi na mimi talifanya jambo hili. Sawa. Kwa hiyo faida ya pili ni kuingiza wepesi katika kutekeleza jambo hili, kwa sababu ya kujua mwanadamu kwamba wapo mfano wake wamelitekeleza jambo hili. Kwa hiyo jambo hili kwake yeye upo uwezekano wa kulitekeleza. Ndio maana ukaja mfano kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama unavyomwambia mtu kwamba na wenzako pia wamelifanya hili, linamfanya yeye auondoe uzito wa kulitekeleza lile jambo. Ya tatu wanasema ni kwa ajili ya kumtia hima na hamasa huyu muumini anayepokea hii amri. Hima hiyo na hamasa hiyo inakuja namna gani? Inakuja hivi: alladhina min qablikum ni umma zilizopita, sawa, na sisi tupo katika umma wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao tumesifiwa kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi katika umma zote zilizopita nyinyi ndio bora zaidi katika umma zote zilizoumbwa hizo. Sawa. Ubora wa huu umma ulivyo sasa Halafu ikaja amri hii kuambiwa kwamba wamewekewa comparison, mukarana, wamelinganishwa kwamba kabla yenu walilifanya jambo hili. Sawa? Ikiwa sisi ni bora zaidi ya wao, maana yake sisi tunatakiwa tulifanye kwa ubora wa hali ya juu kuliko wao. Sijafahamika? Hamasa na hamu ya kulifanya hili jambo kwa uzuri zaidi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano kama kutiba ala alladhina min qablikum, waliopita kabla yetu wao ni umma zimeumbwa, wamepewa vitabu vyao, wamepewa maelekezo yao, wameshushiwa mitume yao, lakini sisi ndio tumetangaziwa kwamba katika wote hao walioumbwa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa hiyo sisi tupo katika high rank, tupo katika rank ya juu kabisa. Sasa kama tupo juu kabisa, maana yake utendaji wetu pia unatakiwa uwe wa hali ya juu kabisa, tofauti na waliopita. Kwa hiyo kutajwa hapa kama kutiba ala alladhina min qablikum ni tashjii', kuwashajiisha na kuwatia hamasa na kuwatia mori ya kufanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya waliopita. Kwa hiyo ukatajwa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo mfano huu hakuutaja tu Allah Subhanahu wa Ta'ala bure bure, bali kautaja au zinapatikana hizo faida tulizozitaja. Faida ya kwanza, kuunganisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni ujumbe mmoja, mlioamrishwa nyinyi ndio walioamrishwa waliopita. La pili, kumfanyia wepesi huyu muumini ambaye anapewa hii amri ya kutekeleza, wepesi ambao unakuja baada ya yeye kujua kwamba wenzake kabla yake wamelitekeleza jambo hili aliloamrishwa yeye. Kwa hiyo na yeye kama kutoka kuna uzito wa aina yoyote utamuondoka baada ya kujua kwamba wenzake wamelitekeleza. Atakapotenda anatakiwa atende vizuri zaidi kuliko aliyopita, kwa sababu aliyopita yeye yuko katika umma uliokuwa bora zaidi kuliko umma uliopita. Kwa hiyo utendaji wake wa jambo hili unatakiwa uwe kwa ufanisi wa hali ya juu na uzuri wa hali ya juu, tofauti na nyuma na umma zilizopita. Sawa? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja huo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo wameandikiwa na kufaradhishiwa na kuwajibishiwa waliopita kabla yenu. Kwa hiyo nyie sio wa kwanza kuambieni kwamba mdumu katika siyam, sio saum, mubaki na muendeleze hayo mnayoyafanya katika hiyo ibada ya saum, yaendelee, yawe kuna mudawama na istimraria, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo mfano huo ni mfano mdogo, lakini umekuja kwa malengo maana tuliyoyataja. Kwa hiyo ilikuwepo haja ya kutajwa huu mfano. Ingetajwa tu kutiba alaykumus siyama la'allakum kutiba alaykumus siyamu la'allakum tattaqun, uzito wa mwanadamu ungebaki, lakini katajiwa mfano kwa makusudi ili abaki katika picha kamili kwamba haya tunayokuletea bwana mkubwa si ya leo, tangu mwanzo huko risala hii ipo tangu huko. Pili, wenzako wamefanya na wewe pia unao uwezo wa kufanya. Tatu, usisahau kwamba wale waliopita wewe umewazidi, upo juu zaidi, kwa hiyo unahitajika wewe ufanye vizuri zaidi. Ukishakufanya hivyo iweje? La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Limewekwa mwisho kama ni lengo ambalo limebainishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutiba alaikumus siyam. Kwa nini mmewekewa, mmefaradhishiwa kwa namna maalum asiyam? La'allakum tattaqun. Neno la'alla katika lugha ya Kiarabu ukilitafsiri kwa Kiswahili unaweza kulitafsiri kwa ukasema la'alla, pengine. Ukisema pengine maana yake ni jambo ambalo halina uhakika. Pengine yupo, pengine hayupo, pengine nitakuja, pengine sije. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina uhakika, asili ya neno la'alla. Sawa? Lakini neno hilo hilo la'alla ndani yake linatumika liraja. Raja maana yake kutaraji jambo, kutarajia. Sawa?
Na hiyo neno la'alla wakati mwingine linatumika kutaja illa. Illa yani kutaja sababu, ili unatafsiri kwa Kiswahili ili, sawa. Kwa hiyo neno hilo la'allakum hapo unaweza ukatafsiri kwa tafsiri zote tatu hizo za kilugha, ili nyinyi muwe wacha Mungu, la'allakum, la'allakum tunatarajia kutoka kwenu baada ya kutekeleza hili, la'allakum pengine kwa hilo, tattaqun mtakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la kwanza, swala zuri, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia ya ayuhal muslimun, enyi Waislamu? Ukifuatilia mtiririko wa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuanza kuzishusha zile amri, kwanza kaanza kwa duara pana kwa kuingiza watu wote, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu wote, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na walioumba kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo liko pale pale kama ilivyokuja saum la'allakum tattaqun. Lakini amri ya ibada inafungamana na iman. Ibada inafungamana na iman. Ibada yoyote lazima ili isabiki kwamba ni ibada, lazima kwanza liwepo sharti kwamba huyu anayefanya ni mu'min, kaamini hilo jambo. Sawa? Kwa hiyo lazima kwanza aingie katika sifa ya iman. Akiingia katika sifa ya iman, imani maana yake nini? Imani ni kile ambacho kimekaa katika moyo na kinathibitishwa na vitendo. Uislamu huwa al-khudhu' wal-inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kule kunyenyekea na kufata yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, si kila Muislamu ni muumini, bali kila mu'min ni Muislamu. Falsafa hiyo iko wazi. Si kila Muislamu ni muumini, lakini kila mu'min ni Muislamu. Sawa? Hata wale waliokuja kuslimu kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatangazia, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Aliambiwa Mtume awaambie kwamba semeni nyinyi hamjaamini bado, lakini semeni kwamba sisi tumeslimu, kwamba tupo tu tunafuata. Kwa hiyo katika kulitekeleza hili wapo ambao ni Waislamu wanafuata tu, umeandama tunafunga na chakula na achana kunywa, lakini akisikia Allahu Akbar anaendelea. Huyu Muslim kafata amri ile kuacha chakula na kunywa. Kwa hiyo nida ilikuwa inastahiki kuwafata wale waumini tu ambao tumewataja sifa zao kule, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun walladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hao ndio waumini. Kwa hiyo hakuitwa, hakunadiwa Waislamu kwa sababu sio kila Muislamu ni muumini. Kwa hiyo atatekeleza Muislamu, pengine atatekeleza kwa kufuata tu, si kwa kuamini lile jambo. Atafanya kama ni ada, kama wanavyofanya wengine, kufunga ni ada basi. Sawa, nadhani hapo umenifahamu Sheikh. Kwa hiyo haikuja Muslim, badala yake imekuja mu'min, nidaa kwa waumini. Hivyo hivyo swala la pili lilouliza, kwa nini imekuja kutiba alaikum as-siyam kama ni nguzo? Je, katika nguzo nyingine sala, haji, zaka imekuja kama hivyo kutiba, kama kutibat alaikum as-sala au kutiba alaikum al-hajj, si ndivyo? Na hao umma waliopita kabla yetu walifaradhishiwa saumu tu, hawakufaradhishiwa sala na mengine. Swala zuri, wanasema wenye elimu zao, hizi nguzo hizi za Uislamu, shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar Rasulullah, iqamis sala wa ita'uz zaka, saumu Ramadhan wa hajjul bait, hizi nyingine zisizokuwa saumu ni za mwanadamu mwenyewe, athari yake inaonekana. Sawa? Kwa mfano sala, dhahir unamuona mtu anasali, dhahir, nazungumzia dhahir, dhahir unamuona mtu anasali, ndivyo sivyo, anasali kwa ajili ya Allah, anasali kwa ajili ya kuonekana, hilo ni baina yake na Mola wake. Sawa. Zaka namuona mtu anatoa. Haj namuona mtu anakwenda, anatuaga, anakwenda, anarudi, tunampokea. Lakini as-saum ni ibada ya siri zaidi ambayo haijui mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na huyu mfungaji. Sawa. Pengine inaweza kuwa mtu yupo hapa kala kanywa kwa dharura, mgonjwa labda hajafunga, lakini huwezi kumjua kwamba huyu kafunga au hajafunga, kwa sababu ni amali ambayo inafungamana na moyo zaidi kuliko amali nyingine. Na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema katika hadithul Quds, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, kila amali za mwanadamu zote ni zake yeye isipokuwa saum, hiyo ni yangu mimi, kwa sababu as-saum inafungamana na moyo zaidi kuliko zile nguzo nyingine. Pia zinafungamana na moyo, lakini athari yake inaonekana kwa nje. Kusali pia unatakiwa mwanadamu fungamane na moyo, anasali lillahi ta'ala khashian mukhlisan, moyo, lakini tunamuona anarukuu, anasujudu, anasali, anasimama. Kutoa hivyo hivyo, kwenda haji hivyo hivyo. Lakini as-saum ni ibada pekee au nguzo pekee ambayo imefungamana zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo, na ni siri ya mwanadamu na Mola wake peke yao. Kwa uzito huo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno kutiba, na kwa sababu inayolengwa zaidi hapo ni nafsi ya mwanadamu kutengenezwa. Hata ibada nyingine inatengenezwa nafsi ya mwanadamu, kusali, na salata tanha anil fahshai wal munkar, kuhiji hivyo hivyo, kutoa hivyo hivyo. Lakini as-saum kwa uzito wake na kwa umuhimu wake na kwa siri yake imekuja amri kwa uzito ule ule, kutiba alaikum, ili usione nzito, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sawa. Kwa hiyo kusali, waliopita pia wameamrishwa kusali kwa namna yao, na sisi tumeamrishwa kusali kwa namna yetu. Kama walivyoamrishwa wao kufunga kwa namna yao, na sisi tumeamrishwa kwa namna yetu. Lakini muhimu kwenye ibada zote hizi ni yale malengo ya mwisho ya zile ibada. Kama amri ilivyokuja ya kwanza kuabudu, la'allakum tattaqun. Ibada zote ukizizunguka mwisho unakutana na lengo hilo hilo, la'allakum tattaqun. Fahamu Sheikh? Iko wazi nafikiri. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifunga aya hii kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumesema kwamba neno la'alla unaweza ukalitafsiri kwa maana ili, la'alla unaweza ukatafsiri kwa maana ni matarajio yetu kwenu, la'alla unaweza ukatafsiri kwa maana pengine. Sawa. Na tafsiri zote hizi zimekuja kutokana na i'tibarat tofauti, mazingatio tofauti. Sawa? Kwa sababu ya mazingatio tofauti. Nitaanza kutaja baadhi, alafu mengine tutakamilisha kesho inshallah. Makatazo aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mengi na amri zake pia ni nyingi. Fanyeni hivi, wacheni hivi. Msile riba, toeni zaka. Sawa, msile mali za yatima, badala yake amri mwakafili mayatima, mwasimamie. Musile batil, mule halali. Kwa hiyo kuna amri na makatazo. Sasa hii somo lengo hasa imeelekea zaidi kwenye kuzuia, kwenye kukataza zaidi kuliko kwenye amri za kuamrishwa. Kusali tumeamrishwa, tunasali, si ndio? Lakini tumekatazwa kule tusile riba. Unaweza kumkuta mtu anasali na anakula riba, yapo.
Unaweza kumkuta mtu anazini, anasali lakini anazini. Yapo. Unaweza kumkuta mtu kaenda haji, kahiji, lakini ana biashara za haramu, mfano. Kwa hiyo kwenye amri huku hakuna uzito sana kutekeleza, kwa sababu wengi wanazitekeleza kwa sababu ya kule kuingia katika alislam, kufuata. Sali anasali, funga anafunga, sawa. Lakini kwenye makatazo hapa ndo kuna vuta nkuvute baina mwanadamu na nafsi yake. Kwa mantiki hiyo, mwanadamu huyu alihitaji mazoezi ayapate kila ukifika wakati, ili mazoezi yale ayatumie ndani ya maisha yake yote. Kwa hiyo ikafaradhishwa asiyam. Sawa? Ni hivi, mwaka huu mtu mashallah akaamua, mimi kwenye Ramadhani hii nataka nimalize mashaf, nisome sijui peji ngapi, nisome hivi. Mwaka huu natoa, mwaka huu Ramadhani hii sisengenyi, sisemi uongo, sili riba, mengi kayafanya. Sawa? Tunazungumzia neno laalla, laalla. Kwa hiyo kuna makatazo mengi kayawacha. Nakubaliana mpaka hapo. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa nafsi ya mwanadamu, kati ya makatazo yale huenda mengine akayarudia baada ya kuondoka Ramadhani inavyotakiwa, kwa sababu kafaradhishwa siyam, basi mengi ya yale ambayo anayafanya akayatekeleza katika mwezi ule aendelee nayo. Sawa. Kwa hiyo kaacha kula riba, kaacha kusengenya, kaacha kusema uongo, kawa ni msomaji mzuri wa Qur'ani, kawa mtoaji mzuri, kawa ni mwenye kuunga ukoo, kawa ni mwenye kutoa misaada. Mengi haya saba haya kayafanya. Kati ya haya saba huenda mawili akamponyoka akayarudia, labda baada ya kumaliza Ramadhani akahatoi tena, labda. Sawa. Au baada ya kumaliza Ramadhani karudi kule kule kwenye kula riba mfano. Kwenye yale saba, matano kaendelea nayo, mawili kayawacha, yamemshinda. Kwa sababu kutiba alaikum ni jambo maalum, lina wakati maalum, limewekewa mipango maalum. Itakuja tena kozi hii uliyoifanya mwaka unaofuata, utaingia tena kwenye kozi ya kuacha mambo na kutekeleza mambo. Kwa hiyo unavyotakiwa huo unaokuja huo, yale matano ambayo ulikuwa umeyapata kwa mwaka huu, yale yaendelee. Kwa hiyo huo unaingia kwenye kozi hiyo kwa mingine. Kwa hiyo kama kule riba ilikushinda, hapa unatakiwa unaporudia tena riba uiweze. Sijafahamika? Kwa hiyo yale mawili yaliyokushinda, unapoingia tena kwenye kozi hii ya Ramadhani ya kufunga, unakazia buti. Mimi kisha kuingia kwenye mazoezi ya kuacha riba, uendelee tena. Ukishatoka kwenye Ramadhani hiyo, riba imekatika kabisa. Lakini pengine imebaki tatizo moja, itakuja tena kozi nyingine ya mwaka unaofuata. Haya mengine haya tayari ushayatengeneza. Kila inapokwenda la'allakum, pengine takuwa ni wenye utubu, ni wenye kuwa wacha Mungu, ili muje kuwa wacha Mungu. Tunataraji muwe wacha Mungu kwa neno hilo hilo la'alla. Sijui imefahamika? La'allakum, kwa maana kuna matarajio haya tunayoyafanya ndani ya mwezi huu. Kuna ukimalizika huu mwezi, kuna mingine yanatushinda kuyaendeleza. Yanayotushinda tunatakiwa tuyavalie njuga, tuyakazie buti, tukiingia tena kwenye mwaka mwingine unaofuata. Kwa hiyo yale mengine uliyoweza unatakiwa uyaendeleze vile vile maisha yote utakayobaki, kwa sababu wewe umefaradhishiwa asiyam na sio as-sawm. Lakini kwa sababu ya uwepo wa udhaifu wa nafsi ya mwanadamu, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua duara la matarajio ambalo linatia wepesi, la'allakum tattaqun, ili muwe katika duara la wacha Mungu. Tunataraji kutoka kwenu muwe wacha Mungu, pengine mtakuwa wakamilifu wa wacha Mungu. Sijui imefahamika? Kwa hiyo imetumika la'allakum bila kutumia herufi nyingine ya ta'lil, kwa kutoa option hizo kwamba umeteleza, mengine yamekupita, basi itakuja kwa sababu ni kutiba.
Mpango maalum umewekwa. Ukifika mwezi huu fulani tunaingia katika ibada ya kufunga. Namna gani mtafunga? Kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Hichi na hichi hakifai, hichi na hichi kinafaa, wakati huu unafaa, wakati huu haufai. Yote yale ni katika mazoezi ambayo mwanadamu anafundishwa namna gani nafsi yake ataweza kuidhibiti, kuizuia pale ambapo nafsi yake itakuwa inamshawishi kutekeleza baadhi ya mambo, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu. Ikiwa umeweza kulizuia lililokuwa la halali lako, vipi utashindwa kulizuia ambalo asili yake si halali yako? Sawa, la'allakum tattaqun. Kwa hiyo kufaradhishiwa kule, lengo hasa ni kutufanya sote sisi waumini kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaka yeye akatuita ya ayyuhalladhina amanu, tuwe karibu na yeye. Vipi tutakuwa karibu na yeye? Tuwe wacha Mungu, attaqwa. Sawa. Kwa hiyo tumefaradhishiwa hiyo kwa ajili ya kuzitengeneza nafsi zetu na kuzipa mazoezi ya kuzifanya ziwe zinaweza kujizuia na baadhi ya vitu ambavyo labda nafsi yake itakuwa mwanadamu huyo inamshawishi kuvifanya, kama ni maovu au mabaya, kama ni mema au mabaya. Sawa. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu ni aya tunayosoma kila ikifika mwezi huu. Ni wito huo ni kwa wale waumini wa kweli kweli ambao wakitajwa Allah nyoyo zao zina hofu, wana utayari wa kuzikubali aya zake, wanamtarajia yeye na kumtegemea peke yake, wanasimamisha sala kwa kuonekana athari ya sala zao katika vitendo vyao, na wanatoa yale ambayo Allah kawaruzuku katika mali zao, katika neema zao walizojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tofauti tofauti. Hao ndio walioitwa kwa lengo la kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo gani wameitiwa? Kutiba alaikumus siyam, wamefaradhishiwa, wamewajibishiwa, Allah kaamua, kawaamulia kuwa wawe katika asiyam, kujizuia na mambo kwa namna ya uendelevu, kwa uendelevu, bilmudawamati walistimraria, si kwa muda maalum tu. Kwa nini? Na amri hiyo haikuwa ni amri ambayo wamepewa wao peke yao, bali ni amri ambayo hata waliopita kabla yao wamepewa amri hiyo. Na faida ya kutajwa mfano huo ni zile tulizozitaja ya kuonyesha kwamba risala ya Allah ni moja, na kufanya uwepesi kwa huyo aliyepewa amri hiyo, kwa baada ya kujua kwamba amri hii waliopita kabla yake wameifanya, hivyo hivyo kumtia hamasa na kumshajiisha afanye kwa uzuri zaidi, kwa sababu umma zilizopita yeye yupo katika umma bora zaidi ya umma huo, umma hizo zilizopita. Kwa hiyo utendaji wake unatakiwa uwe bora zaidi kuliko waliopita. Lengo ya kufaradhishwa yote haya, awe katika duara la uchamungu. Isitarajiwe kwamba ataingia moja kwa moja kwamba kafunga hivyo hivyo alivyokuwa katika saumu, hivyo hivyo atatoka kuwa vile vile alivyokuwepo mule. Atakuwa na baadhi ya mambo na mengine yatamponyoka kwa sababu ya udhaifu wa nafsi ya mwanadamu. Hayo alikomponyoka, kutiba alaikumus siyam, mara nyingine nafsi yake ayarudie tena mpaka aweze kujizuia akabaki katika njia ile aliyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, awe katika muttaqin ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Sheikh katoa angalizo zuri kwamba sisi utamaduni wetu Waislamu wa sasa kwamba hatuna utamaduni wa kupekua nyuma wenzetu walikuwa vipi na sisi sasa hivi tuko vipi. Yaani kwa mfano kama kutiba ala alladhina min qablikum, ilikuwa tutoe uchambuzi kidogo kwamba huko qablikum waliamrishwa vipi, sisi tumeamrishwa somo kwa namna fulani hii tuliokuwa nayo sasa, kwamba ukija mwezi umeandama mfunge, ikifika mwezi fulani mfungue, mnaanza kufunga wakati huu mpaka wakati huu, hichi kinakuwa kinafaa, hichi hakifai, ukiwa mgonjwa, ukiwa katika safari. Hii ni namna hao waliopita walikuwa wamefaradhishiwa namna gani, kama yetu au nyepesi zaidi au ngumu zaidi au vipi, ili tujue hasa umuhimu wa hili jambo tuliokuwa nalo. Kwa hiyo Sheikh atoa angalizo hilo. Inshallah kesho Sheikh tutatoa kabla ya kuendelea kwingine, au kutiba ala alladhina min qablikum walifaradhishiwa namna gani, saumu yao ilikuwa vipi, alafu tulinganishe sisi na wao Nani anatakiwa afanye kwa ubora zaidi? Shukran Sheikh kwa kutuangaliza hilo. Kwa leo tusimame hapa inshallah. Kesho tutaendelea katika pointi ya mwisho kabisa, la'allakum tattaqun. Nini taqwa na nani hao muttaqun, na ni matarajio gani ambayo mwanadamu anatarajiwa kutoka kwake baada ya kuingia katika hii amri ya asiyam. Pamoja na angalizo alilotoa Shekhe, tutataja kaumu zilizopita saumu zao zilikuwa za namna gani biidhnillah taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.